Inawezekana watu mkasema hivyo, lakini mimi siwezi. Mimi uwekezaji wa mtu hauwezi kunifanya mimi nishindwe kuwa naye karibu. Mimi mpaka sasa hivi ninapoongea ni mfanyakazi wa Clouds. Kipindi bora cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7. Nalipwa mshahara vizuri na Joseph Kusaga akiwa anasimamiwa katika utendaji wake na Sheba Kusaga. Kwa hiyo of course King Mfalme wa Bongo Flava Afrika na dunia, Ally Kiba, kidume pekee Afrika, ameweka uwekezaji mkubwa sana. Lakini kama akiamua kuniomba kukaa na mimi kitako, mimi nitakataaje kuongea naye? Mtu kama Alikiba, na mnajua mahaba yangu kwa Alikiba. Yaani akiniambia njoo tukae kitako, mimi nina ujasiri gani wa kukataa kuongea naye? Sawa? Kwa hiyo mimi sasa hivi bado ni mfanyakazi wa Clouds, nipo Clouds na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena. Kama kutakuwa na taarifa yoyote nyingine nitapewa taarifa, lakini bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga, young billionaire, tajiri mdogo mwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga mpaka sasa hivi, na mtangazaji bora wa kipindi cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7, na mtangazaji ninayelipwa ghali baada ya marehemu Gardner G Habashi. Hutaki mbishi, njoo Clouds uulize. Mimi ndo mtangazaji nalipwa ghali baada ya marehemu. Zamani alikuwa ananishinda marehemu Gardner G Habashi, baada ya kutangulia mbele ya haki manake top imebaki mimi, na nikitangulia mbele ya haki mtaangalia mwingine nani ambaye atakayelisa.
Kiufupi uko tayari kuhamia Crown, ila mazungumzo hayajafunguliwa.
Ukisema hivyo this is business. This is business. Mimi sasa hivi nakwambia ni mfanyakazi wa Clouds na ninalipwa hela nyingi, mpaka wafanyakazi wenzangu wananionea wivu pale kwa sababu nalipwa hela nyingi. Kwa mimi ni mtangazaji wa Clouds. Ndio maana nikakwambiaje, sawa sawa mtu akiniletea proposal, yani sitaisoma. Nitaisoma, nitaangalia. Nitaambia nipe milioni 50. Kama nakupa 50 mimi ni nani? Ndugu zangu mimi niwashukuru. Kwa hiyo taarifa nyingine zozote mtazipata kupitia kwenye page ya Ibrahim Kinano. Kijana huyu tuko naye hapa, na mnaweza mkapiga naye one to one kwa sababu watu wengine wanapenda kujua mahusiano yake yakoje. Naomba weka wazi. Huna mahusiano, wewe ni mweupe. Inawezekana watu mkasema hivyo, lakini mimi siwezi. Mimi uwekezaji wa mtu hauwezi kunifanya mimi nishindwe kuwa naye karibu. Mimi mpaka sasa hivi ninapoongea ni mfanyakazi wa Clouds. Kipindi bora cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7. Nalipwa mshahara vizuri na Joseph Kusaga akiwa anasimamiwa katika utendaji wake na Sheba Kusaga. Kwa hiyo of course King Mfalme wa Bongo Flava Afrika na dunia, Ally Kiba, kidume pekee Afrika, ameweka uwekezaji mkubwa sana. Lakini kama akiamua kuniomba kukaa na mimi kitako, mimi nitakataaje kuongea naye? Mtu kama Alikiba, na mnajua mahaba yangu kwa Alikiba. Yaani akiniambia njoo tukae kitako, mimi nina ujasiri gani wa kukataa kuongea naye? Sawa? Kwa hiyo mimi sasa hivi bado ni mfanyakazi wa Clouds, nipo Clouds na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena. Kama kutakuwa na taarifa yoyote nyingine nitapewa taarifa, lakini bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga, young billionaire, tajiri mdogo mwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga mpaka sasa hivi, na mtangazaji bora wa kipindi cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7, na mtangazaji ninayelipwa ghali baada ya marehemu Gardner G Habashi. Hutaki mbishi, njoo Clouds uulize. Mimi ndo mtangazaji nalipwa ghali baada ya marehemu. Zamani alikuwa ananishinda marehemu Gardner G Habashi, baada ya kutangulia mbele ya haki manake top imebaki mimi, na nikitangulia mbele ya haki mtaangalia mwingine nani ambaye atakayelisa.